Na mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa za kuaminika zinazoendelea kutufikia hivi sasa katika chumba chetu cha habari ni kuhusiana na tangazo la kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hii ni baada ya hali ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuimarika kwa mara nyingine kutokana na kipindi kigumu alichoweza kukipitia kuanzia siku mbili za hapo awali. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, imeweza kubainika kwamba siku ya leo ikiwa ndio siku ya mwisho ya maandamano ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza, maandamano yaliyoweza kupangwa kuongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa kiongozi mkuu wa chama cha Orange Democratic Movement pamoja na kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka pamoja na kiongozi mkuu wa chama cha NARC Bi Martha Karua. Ni wazi kwamba siku ya leo waandamanaji endapo wataweza kufanikiwa kukutana katika viwanja vya Jacaranda na viwanja vya Kamkunji, hivyo basi wataweza kuelekea CBD kama ilivyokuwa hapo mbeleni. Ila imeweza kubainika kwamba bado mlinzi wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hajaweza kupatikana kuanzia aweze kutoweka siku mbili hapo mbeleni. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kudokeza ya kwamba huenda siku ya leo akaweza kurejesha maandamano yake rasmi na kuyaendeleza kama alivyokuwa ameweza kupanga hapo mbeleni? Je, maandamano ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga yataweza kuendelea huku Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa ndiye anayeongoza kinyume na siku mbili za hapo mbeleni alipoweza kushindwa kujitokeza katika maandamano ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu si Media. Bye bye until the next video.